Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Leo tuangalie talasimu ya ajabu yenye uwezo wa kufanya kazi zote kabisa, kheri na shari. Talasimu ya ajabu yenye uwezo wa kutibu uchawi na yenye uwezo wa kukupa mvuto wa biashara. Talasimu hii ni talasimu ambayo ni adhimu na watu wengi walishaielezea, mawali wengi walishaielezea na vitabu vingi sana inapatikana katika talasimu hii kama Mjarubati Ibn Haji na vitabu vingine vingi sana sana. Lakini leo tuangalie talasimu hii ina uwezo wa kufanya kazi ngapi? Talasimu hii ina uwezo wa kufanya kazi kubwa sana na mambo makubwa sana, ila mambo yake makuu ni kama sita. First of all, talasimu hii ina uwezo wa kuita mtu aliye mbali tena kwa nusu saa tu kama utaitengeneza kwa muda mfupi ama kwa ufasaha. Na talasimu hii ina uwezo wa kufarakanisha ndani ya dakika 0 tu, ambaye watu wana uwezo wa kuachana, mke na mume, vikundi, wachawi kwa wachawi wana uwezo wa kuachana. Talasimu hii ina uwezo wa kumtia adui kichaa, wenda wazimu ama mwizi, wenda wazimu kuwa tahira. Ila talasimu hii ina uwezo wa kukupa mvuto wa biashara, na talasimu hii ina uwezo wa kutibu maradhi ya kichawi, lakini talasimu hii ina uwezo wa kukupa kinga katika mwili wako na kadhalika. Ila leo tutaangalia sehemu kuu kwa kutokana na muda wetu hautoshi, ila tutajitahidi kabisa ili mradi tuweze kumaliza vipengele takribani hata vitatu ama viwili na vingine tutaendelea. Hautofichwa chochote kile, ila usisahau kusubscribe. Bonyeza kitufe hiko kilichopo hapo chini ya video yako, mkono wa kulia kimeandikwa subscribe, na kitufe hiko utakibonyeza, baadaye kitatokea kengele subscribe. Kikengele hicho kikibonyeza, basi mambo yatakuwa mazuri. Ndugu yangu, na kutaarifu kuwa nimebadilisha namba za simu. Namba zile ambazo nilizokuwa nazitumia hapo awali zimefungiwa kwa kutokana na matatizo tu ya kifamilia ya hapa na pale, imetokea vitu figisu figisu na ndio maana zikafungiwa. Lakini nakupa namba mpya kabisa ambayo namba hii utaitumia na namba ya ofisi kabisa. Hii ndio special kabisa, ni ya ofisi, maana ile tumeamua kuifungia, mara wengine wanapiga watupati, mara simu haipokelewi. Kwa hiyo tumekataa usumbufu, lakini kuna simu ya ofisi kabisa kabisa na namba hii ni ya Voda. Namba hiyo utapiga masaa 24 na utapokelewa. Namba hiyo ni kama ifuatazo: plus 255, ama kwa Tanzania utaanza na 0765 45 89 mwisho 10, plus 255 o 0765 45 89 10 au 0765 45 89 mwisho 10. Namba hiyo utapiga muda wowote na simu itapokelewa. Lakini ukihitaji, kama ukiona namba hii inatumika, basi utajaribu kupiga namba nyingine 0765 57 85 88, 0765 57 85 88. Utachagua namba yoyote, hizo ni namba za ofisi, basi utapiga. Lakini ya kwanza mwisho 10 ndiyo ya ofisi zaidi, 0765 45 89 mwisho 10. Tuangalie jinsi gani ya kumuita mtu aliyekuwa mbali, mume au mke aliyekukimbia kwa muda mrefu, au aliyetoroka hataki kurudi, aliyekukimbia mkaachana na ugomvi bila sababu yoyote ile, mkaachana pale na pale. Basi hii ndiyo talasimu ya kumvuta. Unatakiwa kuchora talasimu hii unayoiona katika profaili yako hapo, kisha uizungushie alam na sheraha kwa mtindo huu nitakaoueleza hapa. Utaandika alam na sheraha mpaka ukifika faina maani yusuru yusura, unatia jina la unayemuita, sawa? Na kisha aya inayofuata ukifika inna maani yusuru yusura, utatia jina lako wewe unayeita. Ina maana mwanzo unaweka jina la unayemuita, aya inayofuata utaweka jina lako wewe muhitaji, kisha karatasi hiyo utaisomea kisomo hichi hapa, yani utasoma abujadi mara 100, kisha nenda kaitundike katika mti mkubwa, hakika utaona maajabu. Tarasimu hii inafaa kuisomea siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi kamili au saa 8 mchana au Alhamisi saa 1 kamili au saa 8 mchana au Ijumaa saa 1 kamili au saa 8 mchana.
Hizi herufi za abjadi ziko 28 lakini zinatamkwa kwa mafungu manane. Ina maana zinasomwa hivi, unasema abjadi, hawadhi, hutwi, kalman, sahfas, kalshat, sahaza, dhadhagh. Abjadi, hawadhi, hutwi, kalman, sahfas, kalshat, sahadha, dhadhagh. Ina maana unasoma kila ukifika dhadhagh, ina maana unahesabu moja, unasogeza tasbihi yako, unaendelea tena abjadi, hawadh, hutwi, kalman, sahfas, kalshati, sahadha, dhadhagh. Unasogeza tena tarasimu naniliu tasbihi yako mbili mpaka ufike 100. Baada ya hapo utatia manuizi yako pale. Baada ya hapo ifunge vizuri, nenda kaitundike juu ya mti. Talasimu hii ina uwezo wa kufarakanisha na talasimu hii ina uwezo wa kutia kichaa, lakini sisi hatuko huko, maana ukishaingia huko utakuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu. Tuangalie talasimu hii katika mvuto wa biashara. Chora talasimu hii kisha uizungushie ayati kurusihi, kisha isomee aya hiyo hiyo mara 75, yani usomee ayati kurusihi mara 75 pamoja na alam na sheraha mara 75, kisha ifunge pamoja na miski ya unga nyeupe na utundike katika biashara yako ama godauni lako au duka lako au mgahawa wako au shule yako au chochote kile, ofisi yako, kule katika mlango wanaoingilia na kutokea, au kama duka kule mbele watu wanapopumzikia na wanapofikia pale, tundika mbele kwa ndani. Hakika talasimu hii wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimekupa hii ni zawadi na nimekupa kwa kilillahi ya Allah. Sisi ni watendaji, lakini mfanyaji ni Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Talasimu hii nimekupa ndugu yangu, wewe kijana mwenzangu, wewe mjukuu wangu, wewe mwanafunzi wangu, wewe uliyekuwepo unayenisikiliza, Muislamu mwenzangu, mwenye dini mwenzangu, wewe unayenisikiliza mwenye dini tofauti, basi mpelekee mtu anayejua kusoma akuandikie kisha akuwekee katika duka lako. Hakika utaona maajabu. Tarasimu hii ina majibu ya fataha, ila usisahau bukhuri yake ni ubani sandarusi pamoja na ubani zuhura. Hii ni hakika Allah atakufanyia wepesi na utaona maajabu. Lakini ukihitaji kutibu maradhi ya kichawi, kuna watu biashara zao haziendi, kuna watu miradi yao haiendi, wamefungwa kichawi, wamefungwa kishirikina, wamefungwa hawana pa kwenda. Basi chola tarasimu hii kwa dhafarani na uiloweke katika maji safi, kisha ponda ponda majani ya mbaazi pamoja na ukoka, kisha changanya katika kombe lako na umpe mtu aliyeasiliwa na uchawi anywe. Hakika talasimu hii ni ya maajabu na atatumia kwa kujipakaza pia, anywe na kujipakaa. Hakika uchawi uliokuwepo katika mwili wake utabaturika kabisa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kama wewe una nuksi, mikosi, mabaraha, majini maiti, maembe, mizimu, mikuli, visiki, tumia talasimu hii kuichola siku ya Alhamisi asubuhi. Ukishaichola izungushia ayati kurusi, badala ya hapo isomea ayati kurusi mara 75, iloweke, tia na chumvi mawe punje 75. Badala ya hapo iache mpaka kesho siku ya Ijumaa. Tumia kuoga na kunywa kwa mtindo wa kujipakaa, yani kuoga kwa mtindo wa kujipaka kwa muda wa siku 7. Kama biashara yako imefungwa kichawi, tumia kupiga deki na kumwaga mwaga kwa muda wa siku 7. Hakika lete majibu hapa kwa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Hii ni talasimu ya hatari sana na ina mambo mengi mno, lakini leo tuangalie jinsi ukihitaji kupendwa na watu. Wewe mfanyabiashara, wewe msanii, mwimbaji, mchimba madini, sijui nani, kiongozi, mtu unayetaka kugombania cheo fulani, mtu unayehitaji kupanda cheo, basi tumia talasimu hii kupanda cheo. Tumia talasimu hii kuvuma, kujulikana. Wewe ambaye unayemiliki YouTube channel, wewe unayemiliki Google, wewe unayemiliki sijui website gani, wewe unayefanya biashara gani, ukihitaji kujulikana kwa wepesi na kwa muda mfupi, basi tumia talasimu. Jiongeze ndugu yangu, dunia ya sasa si dunia ile iliyopita. Unatakiwa kuchora talasimu hii kwa kutumia zafalani nyekundu, kisha uizungushie maneno hayo unayoyaona hapo hayo.
Sawa sawa, eh? Baada ya kuizungushia maneno hayo, isomee majina ya Barahati, majina manne ya mwanzo, yaani ina maana jina la kwanza mpaka la nne mara 1000. Majina haya yako 28, lakini sifa ya majina haya unatakiwa kila jina moja ulisome mara mbili mbili. Kwa mfano, barahatin barahatin, kalilin kalilin, tatilin tatilin, tauran tauran. Unaishi hapa, unavuta tasbihi yako moja, unaendelea tena barahatin barahatin, kalilin kalilin, tatirin tatirin, tauran tauran, mbili. Barahati barahati, kalilin kalilin, tatilin tatilin, tauran tauran, tatu. Kwa hiyo unaendelea mpaka 1000. Kisha talasimu hii itengeneze vizuri, itengeneze kama azima, ishone vizuri upendavyo, idesign vyovyote vile. Badala ya hapo iweke kwenye wallet, iweke kwenye dosho, yani suruali yako mfukoni au kwenye pochi. Kikubwa ikae kwenye mwili, au itengeneze vizuri ivae shingoni, kiunoni, wapi. Lakini hakika usifanye jimai ukiwa na talasimu hii. Hakika ukiwa unaiandaa talasimu hii, hakikisha usiwe umefanya tendo la ndoa. Badala ya hapo, ukimaliza kuiandaa, ukimaliza kuiweka vizuri, naendelea. Ukiwa unataka kwenda kufanya tendo la ndoa, iache na usiiguse mpaka ukaoge janaba. Badala ya hapo ndo uishike talasimu hii. Talasimu hii ukishaivaa, ndugu yangu, utakuwa na mvuto wa hatari sana kwa watu na hata kazini kwako. Dua hii hufaa sana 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 kwa wanaume au wanawake anayetaka kuolewa au mwanaume anayetaka kuoa. Hakika wachumba watamgombania. Ndugu yangu, talasimu hii ni kiboko sana sana. Nimekupa zawadi tosha kabisa. Talasimu hii ina uwezo wa kumgeuza mwizi kuwa tahira. Njia hii sitoifundisha kwa sababu kuna watoto humu chini ya umri wa miaka 18 wanaangalia YouTube channel, na kuna watu humu si waganga, kazi yao ni kupiga tu, kujaribu jaribu. Kwa hiyo wale wanaitaka kujaribu sio saizi yenu. Lakini talasimu hii ni inalimbwata moja mbaya sana sana sana. Ukitaka mtu au mke au mume, yani akupende kupita kiasi, yani akupende akupende mpaka mwisho wa siku awe kama mwenda wazimu kwa kukupenda wewe, asisikie la mnadi swala wala la muazini, basi chola talasimu hii. Maana ndoa zetu sasa hivi zimeharibika, ndoa zetu zimetenganika, ndoa zetu hivi leo zinakuja kugawanyika kwa kutokana na mapenzi hatuna, kwa kutokana watu wanadanganya danganya, wanawaraghai. Kama watu wa Tanga wanatumia mnyejenyeje. Mnyejenyeje sio mtu mzuri, mnyejenyeje sio mti mzuri sana kwa kuutumia, maana unatenganisha ndoa za watu. Leo hii tutumie talasimu hii kwa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutengeneza mvuto, kwa ajili ya kutengeneza mambo yetu ya ndoa yakae sawa. Ukihitaji mtu akupende kupita kiasi, basi chola talasimu hii siku ya Ijumaa saa 8 mchana, kisha iloweke katika maji kidogo, na maji hayo yatie sukari kidogo, kisha mpe umtakae anywe. Mchanganyie kwenye chakula, chai, ila kisiwe na shombwe. Tengeneza katika chakula chochote, maji ya kunywa anywe. Umeona? Basi atakuwa anakupenda bila ya kujizuia. Na usisahau kuandika manuizi na jina lako na umtakae pia. Talasimu yenyewe ni hiyo unayoiona, hiyo hiyo yenye be, twe, dari, dhali, yes, juu. Hiyo ni talasimu ambayo hatari sana. Hakika talasimu hii ina maajabu mengi sana na ina nguvu za ajabu sana sana, tena zaidi ya nyingi, zaidi ya hizi nilizokuelezea hapa. Talasimu hii ni hatari mno. Talasimu hii ina kazi nyingi. Talasimu hii imebeba ufalume, imebeba moto, udongo, upepo, maji. Talasimu imebeba nyota zote za dunia zile. Ndugu yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe Babu Bidabida Online TV. Usisahau kumtafuta Babu Bidabida anytime, muda wote, kwa namba zake hizi za ofisi 0765 45 89 mwisho 10. Hizi namba pia zinapatikana WhatsApp, ina maana 0765 45 89 10. Lakini namba za WhatsApp ni zile zile 0692 00 83 83. Namba hizi una uwezo wa kunipigia wewe muda wowote. Kama unatokea nchi za nje, basi anza na plus 255 ndiyo kodi yetu ya Tanzania. Badala ya hapo utaanza na 7 65 45 89 mwisho 10 au plus 255 765 57 85 88. Namba hizi ni za ofisi na namba hizi zitakuwa zinapatikana muda wote. Kama ulikuwa na namba zile zingine na unajaribu kupiga, basi sasa hivi ukipiga utaona zimefungiwa, lakini namba hizi ninazokutajia 0765 45 89 mwisho 10 ndio namba ambazo zitazokuwa zinapatikana muda wote na ndio namba tulizozitengeneza kwa ajili ya ofisi, kwa sababu teknolojia inakuwa, basi na sisi tujiweke kwa ajili ya kuwasaidia watu zaidi na zaidi. Kama una maoni, ushauri, shida, matatizo mbalimbali, basi usisahau na usisite kunitafuta. Pia nimeanzisha grupu la malipo linalopatikana WhatsApp, linaitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Grupu hilo kiingilio ni shilingi 5,000 na kila mwisho wa mwezi utalipa shilingi 2,000, na malipo hayo yanafanyika katika namba hii hii ambayo plus 255 765 45 89 mwisho 10. Ukishatuma shilingi 5,000 unaungwa kwenye grupu, utatuma neno niunge. Ukishaungwa kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipia shilingi 2,000 kwa ajili ya kujitatulia matatizo yako. Katika grupu hilo utajifunza mambo mengi sana sana, ila usisahau Babu Bidabida anatibu kisukari, presha, vidonda vya tumbo, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya akili yani vichaa, maradhi ya bawasiri, kufukuza mapepo, kufungua vifungo vya kichawi, nguvu za kiume, uzazi, uvimbe tumboni, kumuita aliye mbali, kusafisha nyota za mwili, mivuto ya biashara, kuondoa mikosi katika mwili na kadhalika. Pia usikose mafuta yangu ya ajabu ambayo yanayopatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Tuko karibu na ilipokuwa Gaddafi zamani, sasa hivi kuna Nyabantu Kaoshi. Ukishafika hapo basi utalikuta duka letu, na ukihitaji kuonana na mimi basi hapo ukifika utakuwa umeonana na mimi. Ukinihitaji utaletwa ofisini kwangu. Kwa mawasiliano zaidi nipigie katika namba hizo nilizokueleza 07654589 mwisho 10. Tunaye tibia matatizo yoyote yale ndani na nje ya Tanzania, na shida zako zozote basi zitatatulika. Bye bye, tuombeane kheri na salama, tukutane katika somo lijalo insha Allah. Billahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbil alamin insha Allah. Bye wanafunzi wangu, musisahau kwa shida mbalimbali kunitafuta.